Namna maisha yalivyobadilika kwako, ni kiasi gani ambacho kwenye pochi yako ukiwa unatoka hivi huwezi kukosa kwenye pochi yako, kiasi gani cha pesa?
Mimi mpaka dakika hii kwanza ninashukuru watoto wangu na unalipa shule kwa wakati. Sababu mara kwanza nilikuwa nikikaa nashika tama.
Ada hiyo.
Sijapata taarifa ya msiba, nashika tama. Wazazi nishawazika muda lakini bado ninatama tu. Yani naona kama ndo hapo hospitali kuja kuambiwa wewe muda wote tia maji tia maji ndipe hela kimakonde ndo kashakufa huyo mtu. Kumbe tu hali ya uchumi kutokujishughulisha. Lakini mpaka dakika hii milioni 3 mimi kwangu hainikosi kwenye pochi yangu.
Ya kutembea nayo pia.
Hiyo natembea tu kwa sababu kuna usiku kuna wanitazame, Na mimi mwenyewe nawaona.
Watu wanakutazama, wataanza kusema uongo,
Hela inaongea. Hela inaongea. Sasa ndio mtu aje kukagua kwenye pochi yangu ndo atapolipa muamala wangu. Na usinitumie tu vibaka. Sababu unapotangaza pesa ujue shida, kila mtu ataleta shida. Mashughuli mama ndo nitaletwa sare za mashughuli mpaka nitajuta. Wazilete tu tena kwa